Picha. Okay, thank you so much.
African Cup of Nations.
Okay. Okay guys, mtu ambaye anatutizama, ananisikiliza ni kwamba this is time to wake up all Tanzania to go at AFCON tusupport timu yetu ili ije kuwa na ushindi mkubwa. Mimi tayari pale Shishi Food na members wangu nishawaambia kama wananisupport mimi basi wasupport na timu yangu. If you are a woman, if you are man, you support to support me because me hivyo tu yani, tuje kwa wingi sana tuweze kusupport timu yetu jamani. Thank you so much guys.
Napenda kushukuru kwa nafasi hii ambayo nimepewa kama kioo cha jamii. Nashukuru nimenyanyuliwa kabla ya Wema kwa sababu Wema ana kazi kubwa sana kuliko mimi. Nazungumzia kwenye kambi kule, sio? Anyways. Hii ni nchi yetu. Kama kaka alivyosema, hakuna kitu ambacho tunajivunia kama kuwa Watanzania. Huwa tunasema mambo mengi sana timu inavyofungwa kama ambavyo kaka amesema, lakini tusisahau kwamba hao ambao wanafungwa ni watu ambao pengine wanalipenda taifa kuliko sisi ambao tunaangalia. Wao wanaumia kuliko sisi. Trust me, kwa sababu mpira ndo kitu chao ambacho wanakipenda. Ni kama wewe ukienda kazini kwako afu uharibu. I'm sure utajisikia vibaya kwa ajili yako wewe na kwa ajili ya bosi wako wewe. Kwa hiyo nawaomba kwanza, cha kwanza tusiwe tunawasema sana wa ndugu zetu, kwa sababu wewe unavyohisi unaumia, yeye anaumia mara 100 ya wewe ambavyo unaumia, kwa sababu yeye alikuwepo uwanjani, amecheza, ametoa jasho lake, lakini hakufanikiwa siku hiyo alivyoenda ofisini. So tafadhali tuwasupport kwa lolote. Mimi najua hii itakuwa mara yetu ya kwanza. Yaani na uhakika asilimia 99.9 hiyo moja nimemwachia Manara, atajua ataifanyaje, lakini tunaenda. Tuamini. Mwenyezi Mungu anampa mtu kitu ambacho anakitaka. Na hiki ndo ambacho sisi tunakitaka, kwa hiyo tumwachie yeye amalizane na hiyo shughuli. Asanteni sana.
Top of that tunashinda, I mean tunacheza hapa nyumbani. So watakuja na wao, unajua kutakuwa kuna wale Waganda ambao wanahamasisha sana na wao wana uchungu na timu yao ambao watakuwa wamesafiri from Uganda to here. Lakini I'm so sure hawawezi wakatuzidi sisi ambapo tutakuwa, I mean, ambapo tutakuwa wengi. So tukaujaza uwanja, tuishangilie timu ya taifa tena kwa kelele zote. Mimi siku hiyo na imani nitakauka sauti kwa kweli kwa ajili ya screams ambazo nitakuwa nafanya. I'm so sure our players wakijua kwamba kuna watu ambao wana backup watafanya vizuri, hawawezi kutu let down, ama sio? Thank you very much. Sina mengi ya kusema.